Hatari, dunia sio mwisho wetu. Furahini wasafiri, dunia yaenda mbio. Jitoe uwe mwana wa mfalme, ni Yesu Kristo.
Kupata msawaziko mzuri, kwa sababu maneno ya Mungu yameletwa ili yatusaidie, yapo ili yatusaidie sisi katika kuyajua yale ambayo Mungu aliyakusudia. Katika Yeremia 8:8, je, ni kweli kinachosemwa hapo kwamba maandiko haya yametiwa mikono na hivyo yamefanywa kuwa ya uongo? Yeremia sura ya 8 aya 4 mpaka ya 5 inasema, tena utawaambia Bwana asema hivi, je, watu wangu wataanguka wasisimame tena? Haya ni maneno Mwenyezi Mungu anamwambia Yeremia. Kwa hiyo ukitaka kujua maandiko usisome aya moja na ukabaki na aya hiyo hiyo kama ulivyoisoma. Unachotakiwa ni kuangalia, je, huko katika aya za juu tofauti na hii, hapo juu katika hii sura alikuwa anaongelea nini? Hapa tunaona Mwenyezi Mungu anasema, tena utawaambia, Bwana asema hivi, watu wangu wataanguka wasisimame tena. Kama Torati ilikuwa ya uongo, Mungu asingewaita watu wake. Maana Torati tumeona kwamba alipewa Nabii Musa, na hapa anasema kupitia Nabii Yeremia kwamba watu wangu wataanguka wasisimame tena. Je, mtu atageuka aende zake asirudi tena? Mbona basi watu hawa wa Yerusalemu wamegeuka upande, wamegeuka waende nyuma, wasikome kugeuka hivyo? Hushika udanganyifu sana, hukataa kurudi. Kwa hiyo kumbe muktadha wa maandiko haya ni kwa sababu watu wa Yerusalemu, watu wa Mungu, Bani Israeli waligeuka, walianguka, na walipoanguka hawakutaka tena kuonywa na maandiko ya Mungu. Hawakutaka tena kuonywa. Na hapa Mungu anamtuma nabii aende kuwaambia, je, mkianguka hamwezi kuinuka? Hata katika hali ya kawaida mtu ukiwa unatembea unaweza kuanguka, lakini ukianguka sio ubaki pale pale ulipoanguka. Hata hapa ajali zinatokea nyingi. Je, wakipata ajali huwa wanabaki pale pale usiku kucha mpaka wiki na miezi na miaka? La, wanapoanguka huwa wanainuka. Kwa hiyo Yerusalemu walianguka katika dhambi, na walipoanguka katika dhambi, maonyo kupitia manabii Mungu alituma, lakini hawakutaka kugeuka. Na kwa sababu hawakutaka kugeuka, Mungu anaendelea kumtuma tena nabii Yeremia. Katika aya ya 6 anasema, nalisikiliza nikasikia, lakini walisema yasiyo sawa. Hapana mtu aliyetubia maovu yake akisema, nimefanya nini? Kila mtu hurudia mwendo wake mwenyewe, kama farasi aendavyo kasi vitani. Kwa hiyo walipoanguka katika dhambi hawakutaka kurudi. Kila aliyeambiwa kutubu, kila mmoja alikuwa na sababu yake. Kwa hiyo Mungu anasema watu hawa wameanguka, na kwa sababu wameanguka wanatafuta visababu ili wasiweze kurudi katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Katika aya ile ya 7 inasema, naam, koikoi angani ajua nyakati zake zilizoamriwa, na hua na mbayuwayu na korongo huangalia wakati wa kuja kwao, bali watu wangu hawaamini, hawazijui amri za Bwana. Kumbe matatizo yalikuwa katika kuvunja amri za Bwana. Tutaziangalia huko mbele. Yawezekana hata sisi tuko katika hali ya watu wa Yerusalemu waliokataa amri za Mungu ambazo mtume na nabii Musa alipewa na Mwenyezi Mungu. Mungu anaongea na nabii aende kuwaonya. Ndiyo baada ya maneno hayo ya kwamba wamezikataa amri, anaingia katika ile aya ya 8. Mungu anasema, ninyi Waisraeli mwasemaje? Sisi tuna akili. Kwa sababu walikuwa wanajivuna, sisi tumebarikiwa, sisi tuna akili, tuna uwezo. Na kweli wana uwezo, na kweli wana uwezo.
Maana hata wanasayansi wakubwa wanaoongoza Marekani katika sayansi na hata matajiri wakubwa walioko Marekani na sehemu zingine, wanasayansi wakubwa walioko Urusi, wanasayansi wakubwa katika manchi na mataifa makubwa, katika mataifa yale makubwa, wanasayansi wakubwa, chunguza na kuangalia, hata wale matajiri wakubwa wanatoka Israeli, ila wamehamia katika nchi hizo. Ni kweli wana akili, ni kweli wamebarikiwa. Sasa Mungu anasema, anawashangaa, anasema mwasemaje? Sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi. Lakini tazama, karamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo. Petro wa kwanza sura ya kwanza aya 20 inasema, na manabii wale walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yeremia alipokuwa akinena haya alikuwa akiongozwa na Roho Mtakatifu kuwaelekeza watu mambo ya kufanyaje, ya kufanya. Kwa sababu Torati iliandikwa na Musa na mengine Mwenyezi Mungu aliandika, kama ambavyo tunaweza kusoma katika Qur'ani sura ya 2 aya 53, na tulimpa Musa kitabu Torati cha kupambanua na kuongoa. Kwa hiyo kumbe Torati siyo ya uongo na haijafanywa uongo, kwa sababu wakati maneno haya katika Qur'ani sura ya Bakara 53 yanaandikwa, tayari Torati na hii Yeremia ya nabii Yeremia imekwisha kuandikwa. Kama ingekuwa yamefanywa kuwa uongo maandiko yote, basi hapa hata Mtume Muhammad asingepewa haya, akiambiwa kwamba Torati aliyopewa Musa imefanywa kuwa ni kitabu kipambanuzi na kinachoongoa, kinachowafanya watu waweze kumcha Mwenyezi Mungu, waweze kumcha Mwenyezi Mungu. Katika kitabu cha Qur'an sura 28:48 inasema, 28:48 inasema, mnayakataa aliyopewa Musa. Kwa hiyo kumbe hata kitabu cha Torati kinatambua aliyopewa Musa hayajakuwa ya uongo, bali ni watu. Tutaangalia kwa nini anasema karamu ya waandishi imeifanya kuwa uongo, imeifanya kuwa uongo. Ya uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo. Wanafikiri kwamba Torati ndiyo imekuwa uongo, imefanywa. Kitu kufanywa haimaanishi kwamba ndiyo kimekuwa hivyo, haimaanishi hivyo. Ni sawa tu na ambavyo unaweza ukawa na rafiki yako mmepatana kwa jambo fulani, halafu ukamwona hatekelezi, au mmepatana kukutana naye, halafu ukamtafuta ukampigia simu akakwambia niko mbali sana, niko Bagamoyo, niko Mkuranga, niko Kibaha. Kumbe umemuona tu Baruti wakati umeshuka pale unapanda kuja, umemuona na wakati ukiwa kwenye bajaji unakuja, au wakati ukiwa kwenye bodaboda au kwenye gari lako ukampigia simu, sasa vipi rafiki, baada ya nusu saa tunakutana. Ukashangaa mtu huyo anakuambia kwamba mimi niko Kibaha, mimi niko Kigamboni, mimi niko Bunju, niko Bagamoyo, niko Mkuranga, wakati umemwacha Baruti pale, na inawezekana mmeshuka gari moja, ila yeye hajakuona. Utakapokutana naye akikwambia kwamba siku ile nilikuwa bize, nilikuwa mbali sana, nafikiri utamwambia aise, unanifanya mimi mjinga au unanifanya mimi kipofu, sijakuona pale Baruti, tulishuka wote katika ile bajaji au katika lile gari. Kwa kusema hivyo, kwa hiyo wewe ndio umekuwa kipofu? Kwa kusema hivyo, je, wewe ndio umekuwa mjinga? Hapana, ila matendo yake anayafanya kana kwamba wewe hukumuona, anayafanya kana kwamba wewe ni mjinga usiyeelewa. Haimaanishi kwamba wewe umekuwa mjinga au wewe umekuwa kipofu. Na kwa sababu hiyo anaposema hapa, tazama, karamu ya uongo ya waandishi imeifanya Torati kuwa uongo, haimaanishi Torati imeandikwa upya ikawa ya uongo. Na kumbuka maneno haya yamesemwa hata kabla ya Mtume Muhammad hajazaliwa, miaka ya zamani sana, kipindi cha Nabii Yeremia, kabla hata Bwana Yesu hajaja duniani, kipindi cha Yeremia mbali kule. Kwa hiyo yaliposema haya haikumaanisha Torati ya Bwana, haikumaanisha kitabu cha Bwana kimefanywa uongo, bali hebu tuende aya 9. Sikia sasa, Yeremia 8 aya 9 inasema, wenye hekima wametahayari, wamefadhaika na kushikwa. Tazama, wamelikataa neno la Bwana, Wana akili gani ndani yao? Kumbe Mungu alichokuwa anamaanisha, wameikataa Torati, wamelikataa neno la Mungu, wamezivunja amri za Mungu na wanajisifia, sisi tuna kitabu, sisi tunayo Torati. Na hivyo anasema kwamba tazama, karamu ya uongo ya waandishi imeifanya Torati hiyo mlionayo kuwa ni ya uongo. Haimaanishi Torati imekuwa ya uongo, bali hii karamu ni nini ambayo waandishi wameifanya Torati kuwa ya uongo? Kwa sababu wamelikataa neno la Bwana, wamezikataa sheria za Bwana, wamekataa maarifa ya Mungu. Na Mungu anasema wana akili gani hawa? Wana akili gani? Karamu ya uongo ya waandishi imeifanya Torati kuwa uongo. Hapa alikuwa anamaanisha nini? Kwa hiyo anaposema kwamba je, tazama karamu ya uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo. Petro wa kwanza sura ya kwanza aya 20 inasema, na manabii wale walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yeremia alipokuwa akinena haya alikuwa akiongozwa na Roho Mtakatifu kuwaelekeza watu mambo ya kufanyaje, ya kufanya. Kwa sababu Torati iliandikwa na Musa na mengine Mwenyezi Mungu aliandika, kama ambavyo tunaweza kusoma katika Qur'ani sura ya 2 aya 53, na tulimpa Musa kitabu Torati cha kupambanua na kuongoa. Kwa hiyo kumbe Torati siyo ya uongo na haijafanya uongo, kwa sababu wakati maneno haya katika Qur'ani sura ya Bakara 53 yanaandikwa, tayari Torati na hii Yeremia ya nabii Yeremia imekwisha kuandikwa. Kama ingekuwa yamefanywa kuwa uongo maandiko yote, basi hapa hata Mtume Muhammad asingepewa haya, akiambiwa kwamba Torati aliyopewa Musa imefanywa kuwa ni kitabu kipambanuzi na kinachoongoa, kinachowafanya watu waweze kumcha Mwenyezi Mungu, waweze kumcha Mwenyezi Mungu. Katika kitabu cha Qur'an sura 28:48 inasema, 28:48 inasema, mnayakataa aliyopewa Musa. Kwa hiyo kumbe hata kitabu cha Torati kinatambua aliyopewa Musa hayajakuwa ya uongo, bali ni watu. Tutaangalia kwa nini anasema karamu ya waandishi imeifanya kuwa uongo, imeifanya kuwa uongo. Kuelewa kila ambacho Mungu amekikusudia katika maandiko hayo, au ni watu tu wameshindwa kuelewa kila ambacho Mungu amekikusudia? Kwani anaposema tazama karamu ya uongo ya waandishi imeifanya Torati kuwa ya uongo, anamaanisha nini? Kumbuka haya maandiko ni yameandikwa katika Biblia, kitabu cha nabii Yeremia. Je, nabii Daudi katika Zaburi anaweza kutusaidia kujua huyu nabii Yeremia anaposema kwamba karamu ya waandishi alikuwa anamaanisha nini? Je, waandishi waliandika upya au alikuwa anamaanisha nini? Kitabu cha Zaburi 45 ile aya ya kwanza inasema, moyo wangu umefurika kwa neno jema, moyo wangu umefurika kwa neno jema. Mimi nasema nalimfanyia mfalme, ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi mstadi. Zaburi ya 45 Nabii Daudi anatusaidia kutafsiri, tusijaache maandiko yajitafsiri. Nabii Daudi katika Zaburi ya 45, Zaburi ya 45 aya ya kwanza inasema, ulimi wangu, ulimi wangu, ulimi wangu ni kalamu, ni kalamu, ni kalamu ya mwandishi stadi. Kwa hiyo anaposema katika Yeremia, tazama kalamu ya uongo ya waandishi, maana yake anamaanisha tazama ndimi za uongo za waandishi zimeifanya Torati kwa uongo. Na ndiyo maana aya ya 9 Mungu anasema wamelikataa neno. Maana yake wanasoma, hawahubiri, hawafundishaji, wanaisoma Torati, wanalisoma neno la Mungu, lakini wanalipotosha. Kwa mfano, Torati imesema watu wasile nguruwe, watu wasile wanyama wale najisi, lakini kuna wafundishaji watasimama na kusoma na kufundisha, kuambia watu wanaweza kula vyovyote, wanaweza kula hata nguruwe. Lakini je, Torati ndivyo imesema au mfundishaji ndio amepotosha? Lakini Wanasoma, wanahalalisha walioyapenda, hata kama Torati imekataa, hata kama neno limekataa, lakini wanaposoma wao wanahalalisha yale wanaoyapenda, hata kama Mwenyezi Mungu ameyaharimu. Kusingekuwa na elekezo hili, yeye mwenyewe alipokuwa na mashaka anaambiwa, kama una shaka juu ya haya, basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako, maana kupitia huko katika Qurani 4:163 inasema, na Daudi tukampa Zaburi. Kwa hiyo kama Zaburi ingekuwa na shida, kama Torati ingekuwa na shida, kama Injili ingekuwa na shida, kusingekuwa na maelekezo haya. Na ndiyo maana katika Qurani sura ya 4:136 inasema, na mwaminini Mwenyezi Mungu na mitume wake na vitabu vyake vilivyoteremshwa zamani, kwa maana wale wote wanaomkanusha mtume wake na vitabu vyake, wanaokanusha mitume wake na vitabu vyao, wamepotea na kujitenga na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anayekataa kitabu cha kilichomo ndani ya Biblia, anayekataa vitabu vya mitume na manabii wa zamani, huyo amejitenga, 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 amejitenga. Hekima katika Yeremia 8 aya 9, wenye hekima wametahayari, wamefadhaika na kushikwa. Tazama, wamelikataa neno la Bwana. Wana akili gani watu hawa ndani yao? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hata katika jioni ya leo, kama ulikuwa labda unaamini kwamba vitabu ndani ya Biblia vimetiwa mikono, vimechafuliwa, lakini maandiko yameshuhudia pande zote mbili katika Biblia na Qur'ani kwamba maandiko ya manabii tunahitajika kuyaamini. Manabii wa zamani, manabii wote yanahitajika kuaminiwa, na ndiyo yamekusanywa, yako katika mkusanyiko unaoitwa Biblia. Watu wote wanatakiwa kuamini maandiko haya kwamba ni ya Mwenyezi Mungu na yametoka kwake, maana ndiyo wahai aliyoufunua kwa mitume na manabii. Na kwa sababu hiyo Mungu anatuita leo na anauliza swali hili: je, tuna akili gani kama tunaendelea kukataa? Wenye hekima wametahayari, wamefadhaika na kushikwa. Tazama, wamelikataa neno la Bwana. Ninakusihi jioni ya leo, ninakusihi jioni ya leo, usilikatae neno la Bwana. Na kwa sababu leo umeanza kuelewa kwamba kulikataa neno la Bwana ni kufanya maneno ya Mwenyezi Mungu yaonekane kana kwamba ni ya uongo, nawe hutaki kukataliwa na Mwenyezi Mungu, maana kwa kuwakataa mitume, kwa kukataa vitabu vyao, umejitenga na Mwenyezi Mungu. Na katika jioni ya leo ningependa kukuita usimame, uliyeko hapa katika viwanja hivi na wewe uliyeko mbali huko, wakati tunakwenda kupata dua, shuhudia kwamba havijachafuliwa. Simameni watu wa Mungu, msogee kidogo hapa tupate ombi katika jioni ya leo, tupate dua. Sogeni kidogo katika jioni ya leo, maana tumejifunza kwamba katika Biblia vitabu vya mitume na manabii vipo, na katika kitabu hiki hatutakiwi kubagua, hatutakiwi kuvikataa, tunatakiwa kuvikubali kwa sababu Mwenyezi Mungu alivileta viwe ni upambanuzi, viwe ni uongofu. Hata Qur'ani imeshuhudia sura Nisa 4 163, 165, 164, 165, lakini pia katika sura Imrani aya 84 imeshuhudia kwamba vitabu vya Mwenyezi Mungu vinahitajika kukubaliwa. Tunapokwenda kupata dua, kama uko mbali na maeneo haya, muombe Mwenyezi Mungu akusaidie uendelee kuhudhuria hapa ili ukaweze kufunguliwa macho katika mambo mbalimbali ambayo Mungu ameyakusudia kwamba Dar es Salaam kwa Yesu wote wakaokolewe, wote wakafunguliwe macho na wote wakatambue ukweli kwamba Mungu ameleta mikutano hii maalum kwa watu wa eneo hili ili kuweza kufunguliwa na kuelewa kile ambacho Mungu amekusudia. Tunakwenda kuomba. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru. Asante kwa mapenzi yako mema. Asante katika jioni ya leo. Asante kwa kutufunulia kwamba Biblia ndani yake kuna vitabu vya mitume na manabii. Leo imeshuhudia kwamba ni wafundishaji, kumbe ndimi zao wanasoma kitabu halafu wanapindisha maneno yako, wanasema nguruwe ni halali, kumbe ni maneno yao katika midomo yao, lakini kitabu kimekataa. Kwa hiyo wanapindisha na kuifanya Torati walioielewa kwamba imeharimisha na kukanusha baadhi ya mambo, leo yanaposomwa kwamba ni halali yanaonekana kama kitabu kimetiwa mikono, kumbe ni midomo yao na mahubiri yao ndiyo yametiwa mikono. Na hivyo neno lako liko salama kutufundisha.
Ni uongofu na upambanuzi. Katika jioni ya leo ninawaombea tena wafanya biashara katika maduka, katika biashara ndogo ndogo, kila anayefanya biashara katika eneo hili, katika majuma haya mawili, Bwana tenda muujiza, wakatambue kwamba yule Mungu anayehubiriwa katika viwanja vile ni wa ajabu. Mauzo yamekuwa makubwa, hakuna hasara inayopatikana, bali ni faida. Na walio wagonjwa ukawaponye Bwana, hata kabla hawajafika katika viwanja hivi, na ikikupendeza wakashuhudie kwamba mikutano ile nilipotega sikio nikasikia ombi, nikaguswa, nikaponywa ugonjwa wangu. Na wengine wana wagonjwa hospitalini, Yesu tembea katika wagonjwa wale ukawaguse kwa neema yako. Tunafunga roho za ajali katika barabara hii kwa muda wa hizi wiki mbili. Baba, ajali zisipatikane, watu wako wapite salama, waliosikiliza wasikilize, wape usikivu kwa neema yako. Asante kwa kila mmoja, na nguvu zote za giza tunazifunga anga hili, tunatandaza malaika zako, watu wako wakalale salama, wakushuhudie Mungu wenye nguvu unayehubiriwa hapa kwamba unaweza kumtawala Ibilisi na kumfunga, kumzuia asichezee watu wako. Jioni ya leo tunaporudi majumbani, tupeleke salama kwa neema na upendo wako, kupitia jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen.
Amina.